Siku ya Julai 1 mwaka huu, Mtwara itasimama na kupisha zoezi la uzinduzi wa Korosho Marathon, zoezi litakalofanyika katika viunga vya Mashujaa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kuanzia majira ya saa 12 asubuhi. Faida Online TV tumezungumza na Engineer Sebastian Kiyoyo ambaye ni katibu wa Korosho Marathon akielezea zaidi. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kabla sijaeleza mpango wa Jumamosi ambao ni tarehe 1 mwezi wa 7 2023, labda nieleze kwa kifupi tu namna ambavyo tumejipanga kuhusu hizi Korosho Marathon. Awali yote nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba Korosho Marathon awamu ya kwanza tulifanya mwaka jana kama mnakumbuka wote. Na katika ufanyaji wa ile Korosho Marathon malengo yetu makubwa ilikuwa ni kuhamasisha watu wale korosho na matumizi ya bidhaa zake hizi. Lakini pili ilikuwa lengo tukusanye fedha kwa ajili ya kuwasaidia vile vikundi mbalimbali vya ubanguaji ili viweze kuongeza tija ya ubanguaji. So katika mambo yote hayo manake tulifanikiwa kwa Korosho Marathon mwaka jana kukusanya fedha ambazo hizo fedha zilitusaidia kununua mashine 100 za kubangua korosho. Na hizo mashine 100 tulifanya uzinduzi, tulifanya ugawaji wa hizo mashine katika kipindi cha uzinduzi. Wote tunatambua kwamba tarehe 13 mwezi wa 5 kule Tandahimba tulifanya uzinduzi wa Korosho Marathon awamu ya pili. Na katika tukio hilo tulienda sambamba na ugawaji wa hizo mashine kwa vikundi mbalimbali. Na vikundi vilivyonufaika katika hizo mashine vikundi vilikuwa 22, na katika hivyo vikundi 22 wanufaika katika hivyo vikundi walikuwa ni 259. Kati ya hao 18 tu ni wanaume na waliobaki 241 ni wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa nafasi kubwa wanawake wamenufaika sana katika hizi hela ambazo zilikusanywa kwenye kipindi hiki cha marathon awamu ya kwanza. Kwa hiyo Jumamosi tarehe 1 ndio itakuwa siku rasmi ya kuzindua usajili wa Korosho Marathon 2023. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni kwamba siku hiyo ya uzinduzi wa usajili tumejipanga isiende peke yake tu, iende na matukio mbalimbali ambayo yataleta hamshamsha kwa jamii na kuitangaza zaidi hii marathon ya korosho. Moja ya matukio ambayo tutaambatana nayo ni Fun and Fun Run, au wanasema mbio za kujifurahisha. Lakini tukio jingine tutatangaza viwango vya zawadi kwa kila kundi, kwa kila mbio. Maanake kwa mwaka huu tumejipanga tutakuwa na mbio za kilomita 21.1, tutakuwa na mbio za kilomita 10, tutakuwa na mbio za kilomita 5. Kwa hiyo katika matukio haya yote, katika mbio hizo zote tutasema ni kiwango gani cha zawadi ambacho mkimbiaji atakayeshinda anaweza kupata. Muda wa kwanza itakuwa ni saa 12 kamili. Na tutaanza kukimbia kuanzia ofisi zetu za bodi ya korosho na tutaenda kumalizia viwanja vya Mashujaa hapa hapa Mtwara mjini.
Faida Online TV tutakuwepo siku hiyo ya Julai 1 katika viunga vya Mashujaa ili kushuhudia zoezi zima. Mwana Mtwara, tafadhali usipange kukosa. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.